Naam, karibu tena katika channel yetu ya Jittuh Media, huku leo tukiangazia katika swala la sport review, na jambo ambalo nataka tuzungumzie hapa ni ile swala linalogonga vichwa vya watu wengi sana, swala la Young Africans Sports Club kuchangia shilingi milioni 100 siku ya harambee ya CCM, yani fedha zitakazoendesha uchaguzi wa CCM, ambalo limeleta mtazamo wa tofauti kwa watu wa aina nyingi sana. So kila mtu anaongea jambo lake, kila mtu anaongea jambo lake. So leo nataka nikufungulie jambo hili limekaa vipi na imekuwaje kuwaje na linaendaje na mpaka lilipofikia siku hii ya leo. Usitoke na msitoke, hebu tuangalie kwanza video yenyewe ya siku ambayo rais wa timu ya Young Africans akiwa anachangia shilingi milioni 100 kwa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Okay, hebu angalie hii video kwanza.
Kwa tunashiriki katika kuleta jitihada za kuipata bilioni 10, klabu ya Young Africans na yenyewe ikapenya hapo hapo, na yenyewe itatoa kiasi cha shilingi milioni 100. Asante sana.
Hiyo ya mwisho sijaisikia. Hiyo ya mwisho sijaisikia hiyo.
Young Africans itachangia shilingi milioni 100.
Wow.
Sasa bwana, baada ya kuchangia hii issue ilileta hisia tofauti tofauti sana, huku tukizingatia kuwa Young Africans Sports Club ina mashabiki wa aina nyingi sana, wapo mule wa Chadema, CUF, NCCR Mageuzi na mashabiki ambao wapo katika vyama mbalimbali, ndio walitoa mitazamo yao kwamba kwa nini Young Africans ijihusishe katika chama kimoja, na kama ikiwa kuchangia issue ya fedha za kampeni kama harambee, basi kwa nini isichangie katika vyama vingine, ichangie CCM tu? Sasa baada ya siku hiyo bwana, ukiachana na zile sheria za FIFA, kulitokea mtafaruku kidogo, ambapo Ali Kamwe, msemaji wa Young African Club, aliyasema maneno haya kupitia posti yake kule mjini Instagram, ambapo kwanza kabisa aliweka picha ambayo ikimwonyesha mwenyekiti wa klabu ya mpira wa Young African mjini Dar es Salaam, alikuwa anaitwa MT Mangala, yule ambaye alikuwa anaonekana mwenye kofia pale, akikabidhi kwa mwenyekiti wa TANU mkoa wa Dar es Salaam mzee Olondo Hundi ya shilingi 10,000 zikiwa kama mchango kutoka kwa klabu kwa ajili ya ukombozi wa Afrika. Na sherehe hiyo ilifanyika kipindi cha mwaka 1974 ya kukabidhi hiyo shilingi 10,000. Lakini pia chini ya hiyo picha aliweka caption kama ifuatavyo, akisema kuwa historia ya klabu ya Young Africans Sports Club kwenye ushiriki wake katika kuleta maendeleo ya taifa la Tanzania kiuchumi, kisiasa na kimichezo haijaanza leo wala jana. Ni klabu hii ya wananchi iliyobeba sehemu ya ukombozi wa taifa hili. Tumebeba nembo ya umoja, amani, upendo, mshikamano na ukarimu wa raia wa Tanzania.
Basi inaonyesha kuwa hakuna ubaya kwa Young Africans kufanya hivyo, lakini bado hili swala likawa halijakaa vizuri kwa wanachama, na siku iliyofuatia.
So hii posti moja kwa moja ilikuwa inaonyesha huu ni utaratibu wa kawaida wa Young Africans kupitia ile tukio lilotokea mwaka 1974. Wala si jambo la kushangaza Young Africans ikifanya jambo hilo, huku ilishawahi kufanya pia kwa TANU ambayo ndio iliunganika TANU pamoja na Afro Shirazi Party ya Zanzibar ikaleta CCM. So Young Africans ilitoa taarifa kwa umma kupitia barua yake huku ikisema: uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi, ni CCM, siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama na kutoka kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka 3 kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Yaani wakiwa na maana kuwa ile hela iliyotolewa haikutoka katika mfuko wowote wa chama. Naomba hili mliweke Mliweke kabisa kichwani kwamba hela hii haikutoka katika mfuko wa klabu au kupitia vyanzo vyovyote vya klabu vya mapato. Umeona? So kule Ally Kamwe alisaisha kuwa Young Africans kuchangia milioni 100 sio swala kubwa kwa, sio swala la jipya kwao, kwa sababu pia waisha kuchangia 1974 kwa tano. Sasa inakuwaje tena hii inasema GSM Foundation, na pale tulisikia kabisa GSM Foundation yenyewe ilichangia bilioni 10. Sasa hii bilioni 10 na milioni 100 kwa nini singeunganishwa iwe bilioni 10 na milioni 100? Sasa imekuwaje ikatenganishwa na mwenyekiti, kama video inaikumbuka ya mwanzo, mwenyekiti kabisa na namaanisha rais wa Young Africans alisema ile ni milioni 100. Sasa turudi kidogo katika sheria ya FIFA ambayo katika kifungu cha 14 na 19 kinakataza kabisa kuingiliwa kwa siasa na vyama vya mpira, ili vyanzo vya mpira, yani vyama vya mpira viwe huru kufanya maamuzi yake kisheria yao binafsi. Lakini pia kupitia sheria ya International Football Law inasema kuwa kifungu cha 4 inakataza meseji au alama za kisiasa kwenye vifaa vya wachezaji, yani moja kwa moja. Na hii inaweza ikatolea mfano ya mwaka 2022, ili swala lilitokea kule Nigeria, Kenya, serikali ilipoingilia sheria za mpira, timu ya taifa ya Kenya ilifungiwa pamoja na vilabu vyote vinavyoshiriki katika ligi, yani ilifungia ligi pamoja na timu ya taifa ya Kenya kwa kipindi kile. Na pia ishe kutokea Nigeria, sio swala geni sana kufanya maamuzi, na haijawahi kufungiwa timu moja tu, huwa inafungiwa. Kama kwa Tanzania, Yanga ikiwa inahatia itafungiwa TFF pamoja na Young Africans Club. So tunarudi tena katika swala la kwetu Tanzania limekaaje. Siku ya jana msemaji wa The Young Africans alisema kuwa kwani haiwezekani klabu ya Yanga fedha kutoa katika mapato mengine, kwa nini wasiseme kwamba hiyo fedha itoke kwa SportPesa au itoke kwa wale wote wadhamini wake wengine? Kwa nini iseme kwamba imetoka katika mfuko wa wanachama, huku akihusisha kuwa huo ni mpango wa wazi kabisa wa watu wachache ambao wanataka kuharibu uhusiano wa uongozi wa klabu pamoja na wanachama, na akisema kuwa ana ushahidi wa video pamoja na sauti. Lakini pamoja na yote hayo ya Ally Kamwe na vitu vyote vilivyotokea, Chadema kupitia msemaji wake mkuu pia haikukaa kimya. Nayo iliandika barua kwenda kwa FIFA kuhusiana na tukio la timu ya Dar Young Africans kujihusisha katika mambo ya siasa, huku ikinyoosha moja kwa moja barua yao. Iliandikwa kwa Kiingereza lakini nitaitafsiri kama ilivyo, huku ikisema: sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa heshima tunaleta malalamiko haya kwa ajili ya mwingiliano uliotokea kupitia Young Africans Sports Club ama Yanga ya Tanzania ambayo imefanya kitendo kinyume na sheria za FIFA kwa kujiingiza moja kwa moja katika masuala ya siasa. Sasa hebu tuendelee kuangalia kwako, tuendelee kuangalia kwa umakini tukio hili litaendaje na litaishaje, huku mwenyekiti na ni msemaji wa Young Africans amesema kuwa kutakuwa na mkutano tarehe 7 mwezi wa 9. Swali lolote utakalotaka kujua jibu lake, basi utahudhuria siku hiyo na utauliza ili upate majibu yatakayokuridhisha wewe ukiwa kama mwanachama wa klabu. Huku upande wa Simba haionekani kama wanaingilia hilo swala moja kwa moja, wakitulia wanasubiria majibu. Hebu tuangalie hapo katika uwanja wa comment, tuambie, je, kitu walichofanya Da Young Africans ni sahihi ama sio sahihi, na unahisi linaweza kuwa na madhara gani katika club moja kwa moja? Imani ya wanachama na uongozi itafikia wapi? Hebu tuendelee kufuatilia, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe.